Naitwa Ruben Ndege, ni mkuu wa ubunifu na mikakati wa Clouds Media Group, na tunashukuru sana Dynamic Crowd Limited, tunashukuru sana Ustawi wa Jamii kwa press conference hii na kwa fursa hii kuwa washirika wakuu kama media katika zoezi letu hili ambalo chimbuko lake kama alivyoelezea ndugu yangu ni kwamba ukitaja jina la Power Mabula wengi tunakumbuka. Wale ambao wakumbuki, samahani sana, itakuwa wakati alikuwa anafanya vitu vyake labda mlikuwa hampo au mlikuwa mzingatii hivyo vitu, lakini kwenye swala la kutafuta nani ndio mwamba Tanzania kama ilivyoelezewa, haina kuangalia jinsia, ni kitu ambacho kiko wazi na kwetu, kwa sababu falsafa yetu ni kuwafungulia vijana wa Kitanzania fursa mbalimbali. Kwa hiyo hii kwetu tunaichukulia ni heshima kubwa kuwa sehemu ya kuwafungulia dunia wale ambao wengi tunawaangalia kwamba huyu jamaa kavimba hivi, sasa kazi anaweza kufanya ni bouncer tu. Lakini sasa hivi kupitia Dynamic Crowd Limited na Ustawi wa Jamii kuna fursa nyingine tena kwa watu ambao wamejikita kwenye kuhakikisha miili yao ina afya, wamejikita kuhakikisha kwamba zile nguvu za asili ambazo wengine wamezaliwa nazo zinatumika vilivyo, kwa sababu kuna wengi tunawajua mtaani hajawahi kuingia gym, lakini unamtaja kwamba fulani ana manguvu, yani yule jamaa anakuaga na manguvu. Hii ni sehemu yake ya kuwepo, sehemu yake ya kujidai. Kina dada, kina mama ambao na nyinyi pia kuna wengi tunawajua, unamsema anti ana nguvu kweli, yani yule anakuaga na nguvu, msogeze aje kwenye kumtafuta gwiji, aje kwenye tafuta mwamba wa Tanzania.
Mchezo wa pili ambao ni loading race, kuhamisha mifuko hatua moja kwenda nyingine. Ina maana kuna aina ya mifuko ambayo itakuwa kwa kilo, labda let's say kilo 50, kilo 20, unahamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mchezo wa tatu katika hii michezo mitatu ni tossing, kurusha vifurushi kwa kuvusha upande wa pili. Kwa mfano, upande huu kuna vifurushi, unatakiwa kuvihamishia upande wa pili. Washiriki wa michezo wanatakiwa na sifa gani? Washiriki wa michezo wanatakiwa na sifa za standard kushiriki mchezo huu kimataifa na zitaidhinishwa na jamii, na washiriki wote wenye nguvu kama vile mabaunsa, wabeba rumbesa, watunisha misuli, wanavyuo, wananchi wote wenye afya nzuri. Labda nikianzia kwa mabaunsa, na ndio maana umeona hapa leo tuna wageni wa aina tofauti tofauti. Tuna mabaunsa, tuna watunisha misuli, na pia hapa kuna wanavyuo na kuna wananchi wa kawaida. Kwenye upande wa mabaunsa, kwa nini mabaunsa? Kwa sababu mabaunsa ni watu wenye misuli, na bouncer na mtunisha misuli ni watu wawili tofauti. Nafikiri hiyo inaeleweka. Kwamba bouncer anaweza akawa na mwili mkubwa, lakini mtunisha misuli ni yule ambaye mwenye muscles. Wabeba rumbesa, tunaona wabeba rumbesa wengi kana kwa mtu anabeba kilo 100, kilo 200. Hawa wote tunawashauri pia nao waweze kuja kushiriki.
Maarufu kama MCB Chris, ni makamu wa rais wa chama cha watunisha misuli Tanzania Bodybuilding Federation, lakini pia ni makamu wa rais vile vile wa chama cha Bouncers and Bodyguard Tanzania. Na ukiangalia mmoja wetu walio wengi waliopo hapa wanatoka kwenye hivyo vyama viwili. Sisi kama mabouncer, sisi kama watunisha misuli, kwa kweli tumepokea fursa kwa, yani tumechukulia swala kama ni fursa pia, kwa sababu muda mrefu tumekuwa kwamba tunafanya mazoezi, tuna train, tunafanya kazi ya bodyguard, tunafanya kazi ya kutunisha misuli, lakini kwa hili ambalo limetokea ambalo linafanyika sasa, tuna imani kwamba ni fursa ambayo inajua inaweza kututoa kwa vijana wengi wa Kitanzania, mabouncer wengi wanao train, wanaofanya mazoezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mimi naitwa Faraji Robert maarufu kama Dax, ni mwenyekiti wa Mabouncer Tanzania, Bouncers and Bodyguard Tanzania kwa maana ya BBT. Kwa ukiingia kwenye website yetu tuna BBT, Bouncers and Bodyguards Tanzania. Kwa nini Bouncers and Bodyguards? Bouncers kama alivyosema ndugu yangu brand manager wa DCL kwamba bouncers na bodyguards ni vitu viwili tofauti. Leo nataka watu watambue kwa kifupi. Yeah, bodyguards ni watu ambao wanajishughulisha na masuala ya ulinzi, lakini bouncers ni watu ambao wapo katika mfumo wa miradi yetu sisi kama chama. Ndio maana DCL waliliona hilo wakaona bora tuweze kuwa tumeshare kitu, tuwaletee burudani wa Tanzania kwa ujumla na tuweze kupeperusha bendera katika mataifa yote. Kwa hiyo niseme shukrani sana kwa DCL kuliona hilo.
Mimi naitwa Eric Majula, Na ni Mr Tanzania mara mbili, sasa hivi natafuta mara ya tatu. Kwa hiyo naomba siku ya tarehe 22 mwezi ujao msikose. La pili, nashukuru sana DCL, nashukuru sana uongozi wa chuo kuweza kupokea hii game ambayo ni powerlifting, inaitwa powerlifting, si ndio? La pili, nashukuru sana vijana kwa wito wenu, mmeweza kufika. Maana siku zingine tunaitishaga meeting watu wengine hawafiki, ila tunashukuru sana mmeweza kufika. La tatu, hata sisi ambao tuna bodybuilding ambao tunatunisa misuli tuko pamoja na nyinyi, tutajiunga kwenye mchezo huu. Maana mchezo huu unahitaji nguvu. Hatuangalii chochote, hatuangalii unene, hatuangalii maskula yako ikoje. Tunachohitaji ni nguvu. Na nashukuru sana DCL wameweza kuona huu mchezo, maana tulikuwa tuna kilio sana cha muda mrefu.
Kwa jina naitwa Dr. Riziki Michael Nyelo, ni mkuu wa kitengo cha ubunifu katika taasisi ya ustawi wa jamii. Naamini kwamba protokali yote imezingatiwa. Sisi Chuo cha Ustawi wa Jamii mwaka jana mwezi Mei, yani 2020, tulianzisha kitengo cha ubunifu kwa nia ya kuwawezesha vijana waweze kujiajiri na waweze kutumia vipaji vyao kujipatia kipato na kusaidia taifa kwa ujumla. Kwa hiyo katika shughuli zetu hizo lililetwa wazo, tukakaa tukalichakata vizuri, tukaliweka vizuri. Niseme mengi, nichukue fursa hii kumkaribisha Dr. Eventus Mwegiabuso. Yeye ni makamu mkuu wa chuo taaluma, tafiti na ushauri wa kitaalamu.
Mkuu wetu wa kitengo ameeleza, lakini mimi kwa ufupi tu niseme kwamba huu mchezo mliouanzisha ni miongoni mwa michezo na ni miongoni mwa vitu ambavyo serikali ambavyo imekuwa ikivifikiria kuvifanya. Kwa hiyo ukienda kwenye ilani ya uchaguzi utaona kuna serikali au Chama cha Mapinduzi kilisema kwamba kitaendeleza ubunifu. Kwa hiyo hili ni mojawapo la tunda la ubunifu. Lakini ukienda kwenye mpango wa maendeleo ambao ulipitishwa hivi karibuni, mtakuta kwamba kwenye sehemu ya michezo kuna kuendeleza michezo na kukuza michezo. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunashukuru kwamba walau na hili wazo limechakatwa hapa, sasa tunaliweka mikononi mwa wadau wengine waweze kuliendeleza na kulikuza.